Ulimwaga na huku niambia, wewe ulimwaga na huku niambia.
Isha happen, isha happen. Sikukuambia, si uliona sijavaa kitu hapa.
What are you expecting?
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai umesare hiyo shughuli.
Be raised with a dad.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy.
Just because you're in the pleasure of, you know what, I got the money, I can do what I want.
Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo.
Why? Ati unaweza go supplying. Why would you do that?
Unapata hata mara nyingi demu mwenyewe hataki tukae na yeye.
Wewe mbona unakatia demu unajua?
Unaona, acha nikwambie, tuseme for example,
Mbona unakatia demu
Mbona katia dem mwenye unajua
hapana, ushaicheki,
unajua hataki?
utaikaa na yeye?
ushaipata, sina ubaya these people wa hii tribe.
Uko na ubaya.
Sikia, watu wa hii tribe fulani, sina ubaya. Unapata mimi siku mbili mmeachana na dem, ashabadilisha jina.
Ameona mtoto.
Sasa hii mtoto anaitwa Wanjiku. Kidogo ana surname yangu, unashindwa. You want a father figure.
Why would I put your surname? Why would I put?
Na uko alive bana.
Why?
Na
Na uko alive msee.
Acha nikuulize first thing. Mapettco, umekuja umenipea mimba. Then tume have disagreement, hatuwezi make it. Kala umeenda. And then sasa mimi nishindani nikikupigia mtoto anataka mtoto, alafu you make it hard for me. Hey, hey, Abby, I will remove everything, even you in his life.
not making it hard. Unasikia venye Val ameuliza, amesema ati mbona mtu huyu agrow bila father figure. Mimi nimejitolea, mimi simtaki, si ati simtaki.
Jumtaki, you are afraid of responsibility. Wewe ndio umesema tu hapa.
Si ati simtaki.
Hakuna dem mwenye utampatia ball and you're ready to become a father figure akatae. Maybe akuwe dem tu hata ana
Ah.
Hakuna, hakuna.
akili, but hakuna, most probably 99%
We do compromise for our kids.
Okay.
hawawezi itikia.
Another instance, dem anajua tayari uko married, dem anajua umeoa na bado ana roll na wewe ashapata ball.
No, huyo, that I won't excuse.
Hiyo utasema
That's the lady's problem. Hapo sita excuse anyone. But mse mwenye uko sure you're in a relationship with and then you find yourself in such a situation, umempatia ball and then unaruka ama unaenda. You have the money, you can take care of the baby, but you just don't want to. Like, why would you do that? Why would you let a kid araiziwe bila father figure? Alafu kwanza ikuwe tu in a worst mistake, it's a nikaboy. Like, what type of product are you wanting to bring to the world?
Sidhani
That's why unapata so many
in most
Yeah.
guys out here don't know how to respect.
Give me a minute. Give me a minute, baby. Do you have a kid?
in
mimi wenye nimeruka ama
No. No. Wenye umeruka na wenye uko nao, wenye unajua.
On camera.
Asema tu.
Mimi sasa hiyo acha tu niseme mimi sina mtoto.
Thank you. Ndio maana unasema hivyo wewe.
Nimesema sina mtoto. Ile wenye wanajulikana ama sawa.
Kalas, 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 habibi. Kalas, habibi, kalas, habibi. Uko na mtoto. Thank you. That's why you're making baseless arguments.
Lakini tuko na knowledge,
Sababu hamna
Walai,
tuko na knowledge.
Kuna knowledge.
hakuna, you don't, you can, you're not talking about a shoe that umevaa. Tunaambiangwa fit in a shoe ndio ujue how to do. Me, I'm talking from experience because I have a 7-year-old son. I can talk about it from me. Naongelea single mothers. Mi najua because mi ni single mother. Hakuna venye naweza waambia unamwaga mwaga tu hapa.
Okay.
Do you think what I have to go through? I had to drop out of university. Kuja Qatar. Kama nimetoka university, nimekam Qatar kuhustle cause my baby daddy didn't own up everything. I'm not shaming him ama nini ama I love him na nampenda, he's my baby's daddy, atakuwa part of my son's life forever, but I had to compromise my future to come here and hustle. No, I be a father and a mother to the kid. Unanielewa? Do you think that is right?
Acha nikuulize, the moment uliamua, by the way, mimi nishapata ball. Ulijua by the way nishapata ball na inaweza affect future yangu.
Yes.
So si ulikuwa usha calculate ukajua yenyewe mpaka huko mbele iko hivi na hivi.
Yes.
Unajua mimi nasemanga kuna mimi siwezi ruka mtoi wangu, yes. Sijasema nishairuka, siwezi ruka mtoi wangu.
Uongo.
Lakini kuna point nafikanga, we kama dem, we mimi nishakujenga balls, ndio?
Yeah.
Si pia wewe unafaa kuwa uko na ka plan. The moment unakubali let me keep it. Juu there are people who decide mimi I'm not keeping.
First things first, abortion is not legal in Kenya.
No, first kuna watu wana not abortion. Si mambo na abortion.
What is the next option kama hutaki kukeep ball?
The moment unajua uko na ball, sema the moment unaenda kukuwa na mechi bila protection, si obvious unajua yenyewe.
Tayari unajua outcome.
Sasa wewe unajua
So unaona, okay, I know, I understand.
Unajua outcome.
yenyewe.
Sikizeni niwaambie sasa hapo hivyo.
Acheni kublame hiyo
Si ndio cha kublame,
No, hakuna venye Scartel
ati naive.
lazima umeze matembe 1 2 1 2.
you are thinking. Mbona unafikiria vibaya hivyo? Please think like a normal human being.
Niambie.
Mbona unaekelea all the, unajua first things first, you're not thinking like a, ufikiri poa, unaekea expectations zote, yani kila kitu umeekelea dem ndiye anafaa fikirie protection, nifikirie venye unamwaga.
No.
We kazi yako tu ni kumwaga. Kazi yako tu ni kukuja uingize hiyo mdaksi yako.
Hapana, sikia nikwambie, sikia nikwambie. Okay, isha happen, isha happen.
Sikia, isha happen, isha happen. Rita, sikia, isha happen, isha
Usiniambie.
Moving on swiftly.
happen. But P2 ni 200.
Hiyo topic ingine ilikuwa gani?
P2 ni 200. No, P2 ni 200.
Usiniambie.
Isha happen, isha happen.
Wewe ulimwaga na huku niambia. Wewe ulimwaga na huku niambia.
Sikukuambia, si uliona sijavaa kitu hapa.
What are you expecting, my friend?
What are you
Is that
That's my G.
expecting? What are you expecting? Oh.
Come on, we are talking about nothing.
Hizi vitu mnajua lakini
Okay,
Mbona
okay.
tunajua, sikatai, sikatai, but okay, talk about, okay, me, I'm talking from the way I got pregnant because I was very naive.
nimekuja vile nimezaliwa bana. Eh? Eh.
Very, very. If I had someone to educate me right now, if I could take back days and get educated like the way niko now, na venye sahi everything is on the internet, like if I want anything, I would really be somewhere, unaelewa?
Yeah.
But your time everything was like iko imefichwa, imefichwa, yani hadi sex topic ungeongea na mzazi. Si kama sahii mtu anaweza kaa chini ya discuss sex na mamake.
We had life skills in school.
Sikatai, but it ulikuwa unafunzwa tu reproduction, venye ovulation inakuja. Let's talk about that. Tumefunzwa biology, si ndio? Everybody studied biology. Kuna mahali uliambiwa kitu ati withdraw inafaa kukuja hapa hivi, ukimwagiwa unafaa. There was no topic, it was all about
Actually,
Hapana, lakini the moment unatoka huko nje, of course uko na mabeshte, kuna mabeshte kama tuseme ile time ulikuwa na grow.
reproduction.
They are your peers, sikia.
Me, I was raised in a, acha nikwambie, I'm talking because ndio nakwambia you will never understand it. Me, I was raised in a boarding school. I went my whole kuanzia class 4 mpaka form 4 I was in a boarding school. I didn't get to have the fanciness of having friends. Ni boarding, unatoka dorm class, dorm class, home, dorm class, home. That was all I get.
But
Then I come home, my mom is a very church woman and she's very strict. Like mom will not even allow me kwenda shop bila brother yangu. You understand? So the moment nitakujaje kuambia mom, "Mom, mom, nimetoka kupigwa miti"?
Na watoto wa pasta ndo wanakuanga wabaya.
How do I even tell my mom that?
Watoto wa pasta.
So unaona, so you're putting more, unaekelea expectations mingi sana kwangu ati nafaa nijue kuna P2, nafaa nijue hizo vitu zote. Nimejibamba venye umejibamba, Scartel. Venye umejibamba ndivyo nimejibamba. So you're not supposed to put me ati afterwards I have to think about the protection, nijue nafaa kukunywa P2. Secondly, tukisha make decision, hii kitu inakuanga best on a woman, iko laid on a woman. The moment nimekuja hapa nimejua niko na ball, first things first, most of ladies, they don't go for abortions because that is okay, most of us. For me, it's a risky thing. It's either nitafanya nitoke, unaona?
I won't risk my life because of your immaturity.
Yes, because second nitumia green nitapata mtoi, but wewe si wewe uta lose it. I will lose like 4 years. Me, I lost 3 years of my life because one year is umebeba ball, second year una lose the first whole hiyo one year yote ni kulea tu mtoto. Hizo ni 2 years you're still in school. If you were in school together, uko bado shule, wewe una graduate, mi niko home nanyonyesha, unaelewa? Bado unamwagia wengine.
Ah, unajua kwanza wewe Rita, let me tell you.
Si wewe ndio umesema?
Unajua mi point yangu yenye uelewi ni mi don't staki mambo na abortion. Abortion staki.
What is your option?
The thing is, tuseme for example, when you started receiving your days, ndio? Ulikuanga the first day uli receive, you went to someone ama ulikuanga unajua tu naturally it's supposed to happen. Ulikuwa unajua. Did you know?
My periods za kila msichana si the same. Zangu ni regular. I might take 3 months.
Okay, but okay, the first time.
The first experience.
Hmm?
Ulijua. Ulijua what's happening.
No, I had to go to my matron because I thought I was dying.
Exactly. So you exactly.
I thought I was dying.
So you knew kuna kitu unafaa kufanya.
No, I was sick. I thought I was sick. I thought I was dying. Nilienda kwa matron nikamwambia mi niko mgonjwa, natoa damu huku chini, ipeleke hospitali. I thought I was sick. I didn't know it's my periods.
Akakuelezea, si ndio?
Akani, cause alinieducate. Thank you. Alinieducate. Akaniambia hizi ni periods, unavanga hivi pads, you do this and this and that. Because I didn't know. Honestly, mi sikuwa najua.
Mapettco, give us the next topic. Give us the next topic.
Hii kitu inakaa mwalimu.
Mambo imechemka. Mambo imechemka. Mambo ni ngori hapa, si ati nini.
I think next session we'll have Maya and we'll just go back to the same conversation.
Wa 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 wa.
Acha sasa ndio utapambana na Maya ndio utajua.
For me I had a question. Like kuna wase tulikuwa tuna discuss what are the signs that a relationship is coming to an end?
Science. Kuna venye una feel, unajua by the way, kuna kitu niliambiwa, energy never lies. Energy never lies. Unapata mlikuwa mnabonga, mnabonga, then inafika point ni kama umse hata akikutext anakubo.
Ako busy labda.
Mara ako busy. Kitambo hakuanga busy. Kitambo hakuanga busy. Ati huo sijui naenda hapa, sijui mara stima imepotea.
Nikikuuliza for hiyo story yako umesema energy, lazima ukuwe umetrigger something ndio energy yangu change. Siwezi kaa tu hivyo out of the blue niseme Scartel ananibo.
Bas. Si basi hiyo ni sign tu ya failing relationship. The moment I trigger something, una feel yenyewe.
Short replies.
Vitu zimeanza kuchange.
Hiyo ni sign ama kuna mtu tu apendi, kuna mtu mwenye si toka.
I will give you from my side. From mimi if tuna textigi ama tuko na routine. I call you at nikitoka job na kushow na niko na routine yako. Ukiwa job I call you this time. Kama nikiwa job time yangu free ni hiyo yenye unajua. So like call me at that time na you don't call. So nikianza ku cut down hizo like unanikona kwamba niko busy na unajua hiyo ni free time yangu. Umenitext na view naona text yako, I take like 10 minutes kujibu. Like for me that I know I'm done with it. I wanna leave.
Hapa, lakini sikia, lakini sometimes ni it's just way ni una give into insecurities sometimes. Inakuanga tu hivyo. Juu okay, unajua life will change, life huende ikichange.
But tena si ni madem kwangu
Kuna time nilikuanga free within this period tungebonga. Lakini sahii nimepata tu shughuli, sawa?
Sasa uko busy bana.
Si kupenda kwangu, nimepata tu shughuli, sawa? Inabidi hadi wewe unanielewa.
ndio inaitwa communication. The moment you don't communicate, nita assume and you have ideas in my life.
Okay, when I communicate, for example, nikwambie, by the way babe, leo kunanyesha. Unajua kama sahii Kenya mtu naambiwa aje, kunanyesha Kenya poa shakata stima na simu yangu.
Wamenunua stima.
Wameshaanua stima.
But ukishaanza, okay, for me nasemaga you have to trigger something. Okay, for me argument yangu iko based, hakuna venye naweza wake up out of the blue nimeboeka nawe. Either ulifanya something ama we argued about something ama we don't see eye to eye about something. Nimeona thinking yako, maybe tunaongea, unajua we are dating so we'll have to talk. But thinking ya mse, definitely we are not going somewhere. So I will nitakuwa tu na exit tu pole pole. Unanielewa?
Lakini si I think thinking capacity ndio kitu ya kwanza msee anafaa kuangalia. The moment tunataka kunini kuingia into a relationship with someone,
What is ideal in that case? Umwambie yenyewe mi najitoa ama wewe unyamazia wasee. Wewe ufanyaje?
Okay, I will tell you the heart wants what the heart always wants what it wants. Unanielewa? So I may be clinging to the fact that I love you, but your thinking is not nice with me, but I love you. Ama those memories we had, those moments, unajua kuna hizo vitu tumecreate, hiyo routine yetu. So it's kind of hard to cope without that. So bado nina clean. Na maybe pia wewe umesha notice I am kind of snapped out of it, but I'm still cleaning. Ni ile I'm just receiving calls for formality because huyu ni chali yangu. Kama ninakuja kwa kama nikukuja Thursday, I'm supposed to be at your place, nimeanza kucut down hiyo, oh babe, nitakuwa na mabeshte zangu, nitaenda studio, niko na excuses all of a sudden.
Lakini bado unanipenda.
I told you the heart always wants what it wants, irregardless,
That's being toxic. That's being toxic. That's being toxic.
maybe.
Unajua unafanya aje?
But me, I will not cut you out. Sitakucut out.
Si ndio exactly.
Sitakucut out.
Unaniambia aje mi bado nakupenda. Okay, wewe bado una feel mi bado nampenda,
Sitakupea room uone watu
Lakini hutaki
nakupenda.
wengine. No, mi
kujitoa yani.
Hutaki kujitoa, niko, huu ni mtu wangu.
nitakupea room. Mi nitakupea room. Nitakuacha. Funny thing nitakwambia like babes, most of my exes time si we kuachana, mi huambia babe for now just try and see other people, but mi niko hapo. Ukisikia unataka mechi I'll be there. Ukisikia unataka nini I'll be there.
Hii mechi nayo una
Mpaka siku yenye nitasikia sihitaji hiyo mechi.
pande ya mechi kidogo. Umesema mechi huwezi mnyima.
Ai, ai, but aje.
Makeup hukuwa noma.
No.
Ile mechi ya kumeka.
Kwa hivyo ushai.
Acha niwaulize kwa hiyo topic bado, how do you deal with cheating partners?
Eh?
How does that? Have you ever had a cheating partner? Oi, who had this one?
Hii ni kaa nimepitia mambo mingi.
Huyu anaga. You don't even have experiences in life.
In most cases I was accused of cheating.
No.
Yeah.
Me, I will tell you my situation. I will give you one ndio tukuje kwako. I will tell you mine. I was apparently I had a cheat. I had ni kitambo. But I was yes, na niliwaambia kwa episode 1, niliwaambia hey, nakwambia msee was giving me the right energy, right everything.
Cheating partner.
Hadi nikaglow, nikanona, nikafanya kamwili kana. Nataka nini? Nataka viatu babe, ananibuyia. Nataka Shein na buy, nataka nini? But kumbe my friend, mi ndiye side piece.
Anashughulika. Wewe ndio hapo kando kando.
Kumbe, I told you episode 1, even you know.
Yeah.
Kumbe,
Lakini si ulikuwa unapewa, lakini ulikuwa una receive the love.
honestly, I will never lie, that guy treated me the right. Hakuna mwanaume ashani treat right kama huyo. Na hapa
Nini nyingine mnatakanga?
For 3 years.
not three, let's say one year, tuseme hivyo.
Exact. Nini nyingine ulikuwa unataka?
Yaani msanii anaweza act movie bana.
Huu ni mzalendo. Huu ni mzalendo.
Eh? Unaweza pretend 1.5 years.
Huu ni mtu mzuri.
But
Acha nikwambie, alikuwa anampenda.
Manzeni
Alikuwa anampenda.
Mi siwezi fake manze, siwezi fake.
No, asking him, alisema if he had a choice, only venye tulimshika, 'cause that actually ni demu yake alimshika, 'cause I took a picture of him na behind, like ameangalia nyuma na nikapiga picha and I posted it.
Mi si fake. Evidence.
No, I didn't know it was bad posting and I posted it, and then the lady, so chali demu yake akaona. Seeing, akanicall, akani DM, akachukua namba, akanicall.
Akasema hii aga inakaa familia.
Yeah.
Inakaa familia. Ashaiswingi.
Bana
We.
Kumbe sasa mimi ndiye side piece. Okay, I didn't know. Kumuuliza, he was like, I wanted, if I had the opportunity and I had the resources, I would keep you both. But for me, that did not sit right with me. How can you have the both of us? You are my person. You are okay. And hiyo kitu ati we are having ati hiyo lollipop nakula leo, huyu mwingine kesho. That's not happening. Ah, nah.
Lakini acha nikwambie, unaona kama unajua mimi nimegrow ghetto. Ghetto kuna mamasta, kuna mamasta, kuna ma legend. Wewe unapata huyu msee, huyu ni manzi yake. Huyu bado ni manzi yake. Hawajuanangi. Okay, wanajuana, huyu ni best ya huyu, lakini huyu hajui ni manzi ya huyu. Wote hawajui ati ni huyu ni mtu wao. Sawa, lakini huyu yeye anajua mimi ni mtu wa huyu na bado mimi ni mtu wa huyu, sawa.
That was my case.
Kama venye for example wewe na nani? Mseme yako tulina na yeye ile event fulani ya beach, ni best yako.
Me na Valentine.
Bas, wewe na Valentine. Sina muongeleangi, tuseme amuongeleangi mambo ya maboy sana, si ndio? Wewe lakini uko na kaboy fulani, uko na mbaba wa Qatar, uko na kababa, eh? Lakini pia Vale ajui. So unaona like you just sharing. Mimi naweza wacheza. Nyi, I'm giving you the equal love. Unajua zaman, as a man you can be able to give hivyo.
Why don't you just come clean? For me, if that guy would have been honest with me, honestly, if angekuja tu come clean and niambie, "Baby, okay, I love you and I got you to us," because he treated me right.
Utafeel mbaya.
Alafu akuja niambie, I will get mad 3 weeks.
Huwezi, definitely
Alafu the fourth week nimerudi, nataka Shane bado. So I will be back.
Bana, unajua the moment wewe Rita, kama wewe sahii mimi tuseme for example ungekuwa mtu wangu.
huwezi rudi. Kila mtu hupenda akiwa main.
The moment unaona kama ungekuwa mtu wangu.
Mi kwanza usikii worst thing nilikuwa side piece.
Si lakini alikuwa anakutreat vizuri.
I do miss him sana. Sifanyi kama Maya naitisha rematch. Sitishi rematch.
But I think ukiwa side piece wewe ndio unapendwa. I think ukiwa side piece ndio the better place.
No, that is never right. Ati saying ati just because I was the second person he loved me the most, ama he loved me, he didn't love enough the first one.
But
Bullshit. Mbona hajachana na wa kwanza?
no, but ukiwa side piece wewe ndio unapendwa, trust you me.
Hakuna no day, no time, no cap, no nini.
Lakini wanaume, no, wanaume kama unaweza manage 1 2 3 4
Exit. You deserve
Kama unaweza multitask.
5, songa nayo. Hata si lazima wajuane. Songa nalo.
Actually, alikuwa ananiambia, ndio tukuje kumpata, this is what happened. I needed money. I needed money. Na hakuwa na pesa. So na alikuwa ametumia huyu mwingine pesa. So akamwambia, "Love, nitumie pesa kwa huyu."
Ah, huyo naye alifumble.
Who does that?
Huyo alibla. Ndio unajua ni kama kosa tu kiasi hivi ndo kanaharibingi kila
Hapa
Anasemaga I wish angewahi peana hiyo namba.
kitu. Man, si ati kama kosa tu, hata si nimekwambia umeniuliza mambo ya kucheat.
Ati kale karita.
Mimi na kamrembo fulani. Hey. Aka mrembo sasa ni ka celeb. Hata acha niseme jina ni ka celeb. Mimi nilifumble man. Mrembo alikuwa ananipenda mbaya. Ai. Sasa ile best yangu ameniomba namba ya mdem, mimi sijui mbona nilipeana hiyo namba ya huyu mdem. Juu ile design unaaminia kama mdem unasema ah, huyu hawezi nitoka.
Ati bro code.
Acha nipe, si ndio? Bro code. Ile yenye unaamini udem ananiaminia. Huyu hata nikapiana namba yake, huyu ni mimi na yeye. Hakuna venye atativa kwa za huyu kijana.
Za mse.
Si, piana namba kidogo, kijana ashanipigia picha, ashampeleka ile mambo ya virtual nini. Amevaa zile mamiwani fulani. Sasa unajua dem hawezi ona akipigwa picha.
The vibe was vibing.
Ananiambia unacheki sasa.
Ulitokwa mtu.
Kai. Okay, bado alikuwa anasema ananipenda lakini feelings zi change.
But how do you, okay, for me najua ina mess up me.
Hapo feelings zi change.
Unadhani huyu msee ni rafiki yenu, kumbe ndo rafiki yao.
Wewe ndo rafiki?
Wanga mbaya.
Walai, si ati nini.
Wanga mbaya msee.
Ni mbaya sana walai. Na inafanyaga a lot of ikuwe na inaletaga vitu mingi sana kwa sasa kama mimi unadhani naweza trust? Siwezi. Sasa mimi sasa ndio nikakuwa master, alinifunza kuwa DJ. Unajua sasa pia mimi kumix hapo hivyo sijakuwa nimeingia siku hizi pia pia mimi
Ulalishi.
Ulalesh una kukoroga.
nimejua kuspin. Maybe sasa niko na ndio maana siwezi sema my man.
On the ones and twos.
Siwezi amua kusema my real name's man.
Lakini unajua kitu ni as long as you're happy. Twende nalo.
I think that's the way to go. But the currently, if you're happy,
Bora uko happy. Hata kama uko na watano, uko na sita, bora uko happy.
but it's not right. Me, I think me ni millennial.
Unaweza break bro code juu ya dem.
Nayo bro code.
Sema mi na wewe ni maboys, alafu manzi wangu kuna vile anakudai nini nini.
Matext.
Kuna uboys zingine, kuna uboys na kuna uboys.
Ehe.
Kuna uboys.
Niko na ubeshte yetu. Actually, it happened like 1 week, 2 weeks ago. The friend, kuna mimi, chali yangu, beshte yake. Sasa huyo beshte yake tumeenda kupati kwa nyumba yake, na mimi nikaenda nikabeba beshte yangu. So apparently kwa nyumba ika happen huo boy anataka huyu dem ya beshte yangu. Umeona? Na najua sasa huo dem ni beshte ya beshte. Ni sasa huo dem, I don't know, they are wako na mutual friends. Yani tuko wote tuko ni hivi couple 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 couple, but huyu boy anajua huyu dem ni wa huyu. Unaona? But akaslide DM regardless. Regardless, our boy wametoana like 7 years down the line. Na huyu dem amemjua like 2 days ago. Na akaslide DM na akamwambia unakutaka, achana na huo fala, o nini.
Na dem akati.
No, what happened, the dem aliniletea messages as a cause mimi ndiye nilikuwa the mutual person, the central person between all of them. Nikachukua hizo messages nikaforward sasa, nikaambia huyu mtangu, nikamwambia shika, ona, this is what's happening. So wewe jua venye utadeal na hii situation. But it was not right because nilimuuliza, how do you even slide to this guy's DM?
Lakini inategemea hii shimo inakoroganga watu, hii shimo inakoroganga
Bana, hii
But unaweza trash
wanaume man. Ai.
kitu ruin friendships.
7 year relationship.
Eh?
Ruin
7 year relationship na bro wako kama sasa hivi nimejuana na Mapettco, uone sasa return dem ya Mapettco, uslide DM na mmekuwa you got each other juu yangu juu ya kudash.
Ni tricky.
Ni tricky, yes.
Design mimi sitakangi namba ya manzi yako.
Basi sasa najaribu kuondokea basi.
Juu unaweza leo hata nipate nimeanza simp hivi nini nini.
Najaribu kuondokea lakini imaanishi bado sija sita nini sita.
Story ni hot and juicy. Story iko best. Vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto.